Kati ya mikakati mikubwa tulionayo, kwanza ni kupambana na kukomesha mimba mashuleni. Lazima tuzungumze kunusuru jamii ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Tumekuwa na tatizo kubwa la wanafunzi wengi kukatishwa masomo, na wanakatishwa masomo na watu wazima. Na kuna wakati ambapo unafikiria inakuwaje mtu mzima ana watoto kama wale nyumbani kwake, wengine ni wajukuu zake, wengine watoto wake wa kuzaa, lakini wengi wanakatisha watoto masomo. Sasa mambo kama haya lazima tuyaseme wazi, na niwaombe na nyinyi waandishi wa habari, hili jambo la kukatisha wanafunzi masomo kwa kuwapa mimba tuliseme waziwazi bila kulionea aibu, kwa sababu ni ubakaji kama ulivyo ubakaji mwingine. Yule ni mtoto, wengi wako chini ya miaka 18, lakini familia nazo zimeliona hili jambo kama la kawaida, ni kitu ambacho hakikubaliki. Unakuta binti anapata mimba, familia inaficha kwa kushirikiana na yule aliyetenda lile jambo, lakini wanakuwa waongo. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwamba waone umuhimu, tushirikiane pamoja, na sisi kama serikali tunasimamia lile kwa ajili ya manufaa ya wale watoto.